Kwa majina naitwa Peter Daniel Samuel na ni muhitimu wa bachelor katika computer engineering. Nimeweza kushinda kuwa mbunifu bora katika chuo cha DIT, na project yangu ilikuwa ni ya software, ilikuwa inahusianisha mfumo ambao unatumika bandarini kwa ajili ya kuwakutanisha wasafirishaji pamoja na wateja husika wenye mizigo ambayo inahitajika kwenda katika sehemu mbalimbali za hapa nchini Tanzania au na nje ya nchi. Na project yangu husika ilikuwa imehusianisha mambo mengi, lakini mbali na hapo kuna changamoto nyingi ambazo tumekutana nazo katika ufanyaji wa project, lakini yote kwa yote ambacho nilikuwa ombi langu ni moja tu, kwamba ongezeko la vifaa vya teknolojia kwa ajili ya wanafunzi, kwa sababu upungufu ulikuwepo na kitu ambacho kilinifanya mwenyewe nisiweze kufikia baadhi ya malengo, kwa sababu ilikuwa inatakiwa nitoe kitu halisia, lakini kutokana na budget na mambo mengine sikuweza kufikia mwisho. Lakini yote kwa yote nipende kushukuru chuo changu kwa maarifa ambacho kimenipatia. Nimeweza kutengeneza mfumo huu na hapa kama mnavyoona nimeweza kushinda tuzo hii. Sasa ombi kwa wanafunzi wenzangu ambao wanabaki hapa chuoni, cha muhimu ni kwamba kufanya kazi kwa bidii, kusoma sana, kwa sababu haya mambo huwezi ukafaulu au kufanya kitu ambacho ni bora bila kujituma. Kwa hiyo cha msingi ambacho inabidi ufanye ni kujituma, kufanya kazi kwa bidii. Naamini kuna mengi ambayo inabidi tuyafanye mtaani, tunahitajika sana na ndipo ambapo tunaelekea. Asanteni.
Na labda wito wako ni upi kwa wanafunzi wenzako ambao umemaliza nao?
Yes, kwa sasa hivi soko la ajira ni dogo, lakini vile vile fursa za kuweza kuajiriwa vile vile zimekuwa ni chache. Kwa hiyo kama kuna ubunifu ambao tunao ni vyema tukajiajiri, kwa sababu tukitegemea kuajiriwa sometimes inawezekana ikachukua muda na tukadisappoint kwa maarifa tulionayo, tusiende kuzalisha kile tulichotakiwa kukizalisha. Yes.
Tofauti kuwa na mtu wa engineer, una vipaji gani tofauti na hiyo industry yako ambayo unafanya?
Okay, na vipaji vingi, naimba pia mziki. Yes, vile vile vipo vingi sana. Sema nilibase sana katika masomo kwa sababu niliona ni kitu ambacho nikiweza kufocus nacho kinaweza kikanipa mtaji wa kufanya mengi ambayo nataka kuyafanya katika maisha yangu.
Kuna wale wazazi ambao wanasema kwamba wanaokuaga wa kwanza madarasani huko mavyuoni wapi waga wao hawanaga muda na mambo ya miziki, sijui mipira, sijui nini na nini. Hilo unalizungumziaje wewe kwa upande wako?
Yes, kuna aina mbili za watu au aina tofauti za wanafunzi. Kuna wengine ambao wako very focused na wanafaulu in that way, lakini kuna wengine ambao wapo able kubalance na kumix vitu tofauti na wakafanya bora pia. Kwa hiyo inategemea.
Kwenye kuimba, unaimba aina gani ya muziki?
Ya sana sana napenda mziki wa kufoka, hip hop ndio ambao naufanya.
Unaweza ukatuchania kidogo?
Oh, okay, yeah. Kwa wabishi, jiwe la chumvi, mke wa Lutu, nipe maji, nipe hewa, chumo pate kutu, mistari kuntu, wanafiki varasi, nikiwa maskani na waskani, sitaki uchafu kama Ubuntu, vitisho sio kigezo cha ubabe, panga dili zako kwa makali, usitoke patupu kama butu, hakimu mkazi wa Kisutu.
Naona unapita mle mle kwa nikiwa pili.
Yes, mistari ipo mingi. Yes, ila napenda sana katika hiyo aina ya mziki kwa sababu iko so conscious na mimi napenda mziki conscious ambao una inspire maisha yangu pia na maisha mengine.
Nimesikia mambo ya jiwe la Lutu hapo, ni gospel ama unafanya bongo flava ya hip hop?
Yeah, nasikilizaga sana gospel, ndio maana unakuta so gospel sana, nasoma pia Biblia, nimelelewa katika maadili ya dini sana. Kwa hiyo hata vitu ambavyo naambatana navyo, hata nikisema na compose mara nyingi lazima ni relate na Biblia au mambo kama hayo.
Sasa labda tofauti na kipaji cha kuimba, unafuatilia mpira?
Yes, sana sana sana. Shabiki mkubwa wa Manchester United na kidogo Simba. Yes, kidogo lakini.
Manchester United unamkubali mchezaji gani na Simba unamkubali mchezaji gani?
Bruno, Manchester United, Bruno Fernandes, wapo wengi, Pogba wengi sana. Yes, kwa Simba namkubali jamaa mmoja, moyo wa timu anaitwa Chama, Clatous Chama. Yes, yeah. Yes.
Jana wamepiga bao 3.
4 nikusahihishe. Yes.
Ili nijue kweli unafuatilia mpira.
Dakika 95 nafikiri zilikuwa za nyongeza ndio alifunga goli la mwisho. Yes, niliangalia.
Ni ujumbe gani unawapa wachezaji wa Simba na mashabiki?
Yes, mpira sana sana nafikiri ni kuacha maneno na kuonesha tu kile ambacho natakiwa tukifanye. Japokuwa na ushabiki ni mzuri pia. Yes.
Je, timu yako ya Taifa Stars hauifuatilii?
Naifuatilia pia lakini sio sana kwa sababu matokeo yake kuna muda yanakatisha tamaa kidogo, lakini yeah, nafuatilia pia. Yes.
Cha kumalizia, labda wito wako kwa kumalizia kwa vijana wenzako.
Wito ni kwamba sio katika kompyuta tu. Tuna nyanja nyingi ambazo unaweza kuwa una maarifa ya kufanya kitu chochote kile. Cha muhimu ni kujituma, kwa sababu bila kujituma tusitegemee chochote kilicho bora. Yes. Either umeajiriwa, umejiajiri, kujituma, kufocus, commitment. Yeah. Ukifanya hivyo vitu katika consistency ya muda husika lazima ufanikiwe.
Na katika uimbaji ni nani unamfuatilia sana?
Wengi sana. Fid Q, Joh Makini, Diamond, wengi sana. Alikiba, wa aina tofauti. Napenda muziki wote mzuri.
Miongoni mwao ukipata nafasi ukikubalia kufanya kolabo, nitajie wawili ambao uko tayari kufanya nao kolabo kwa haraka haraka.
Fid Q kwa sababu ilikuwa ni ndoto ya kakaangu pia kufanya naye kazi. Lakini aliacha muziki, kwa hiyo mimi nikifanya naye nitakuwa nimetimiza ndoto yangu na ya kwake pia. Diamond of course, the best.
Na kwa wanawake wawili?
Ya, niliyekuwa nampenda ameacha muziki, Vanessa, lakini namuelewa Ruby sana, namuelewa Nandy pia. Yes, of course.